Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, siku ya Jumanne, katika oktava ya Pasaka. Karibuni tusikilize somo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi ya 18. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, na wala mimi sijui walikomweka." Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana, na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Wazo kuu katika siku ya leo ni msisitizo kuwa Bwana amefufuka kweli kweli. Haleluya. Nimemwona Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anajidhihirisha kwa Maria Magdalene kuwa amefufuka kweli kweli. Upendo mkubwa aliokuwa nao Mariamu kwa Yesu unamfanya abaki analia kaburini, akiwa anasukumwa na shauku ya kutaka kuona mwili wa mpendwa wake Bwana wetu Yesu Kristo. Huzuni na maombolezo aliyonayo yanamfanya ashindwe kumtambua hata pale Yesu anapoongea naye kwa mara ya kwanza. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 15. Mariamu anamtambua Yesu pale tu anapoamua kujifunua kwa kumwita kwa jina lake, Mariamu. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 16. Na mara moja anaitambua sauti ya Yesu. Yesu anajionyesha kwa Mariamu Magdalene ili kuondoa huzuni aliyokuwa nayo, kwa maana alijua wazi kuwa wakati wa huzuni umekwisha, sasa ni wakati wa furaha inayoletwa kwa njia ya ufufuko wake. Je, mimi na wewe tunapokuwa katika huzuni na mahangaiko ya kimaisha tunamtambua Yesu? Hasa zaidi tunapokutana naye katika nafsi ya wenzetu? Wapendwa taifa la Mungu, Bwana amefufuka kweli kweli, na amefufuka kwa ajili ya wanadamu wote, si kwa ajili ya mitume na wanafunzi wake tu. Ndiyo maana alimwambia Maria, "Usinishike." Tafsiri nzuri kwa Kiebrania alimaanisha usining'ang'anie, maana alijua wazi kuwa amefufuka kwa ajili ya wote, na akiwa katika mwili wa utukufu hapaswi kuendelea na mahusiano ya kawaida na wanafunzi, yaani asimilikiwe tu na wanafunzi wake, bali wahusiane naye katika nafsi ya Roho Mtakatifu aliyowahidia kuwapatia wanadamu wote watakaomwamini.
Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 17, Yesu anamwagiza Maria Magdalene aende akawapashe wanafunzi wake habari njema kuwa amefufuka, ili waachane na maisha ya kale na kuishi maisha mapya, maisha ya matumaini yaliyojaa upendo, amani, mshikamano na nguvu zinazoletwa na nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya tendo hili tukufu la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumuombe Kristo mfufuka atusaidie tuachane na maisha ya kale, maisha ya dhambi yaliyosababishwa na kiburi cha wazazi wetu wa kwanza kwa kukosa utii kwa Muumba wao, na hivyo ikapelekea adhabu ya kifo kwa wanadamu wote. Na hivyo basi kuishi maisha mapya yasiyokuwa na hofu kwa kifo, maana kwa njia ya mti wa msalaba kifo kiliangamizwa pale Kalvari na tukakombolewa kwa kuondolewa katika utumwa wa dhambi na kifo, ili tuweze kuishi kwa matumaini ya umilele. Kadhalika katika huzuni, maombolezo na mateso yote tuyapatayo, tumtegemee Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka kwa ajili yetu, na tujazwe na furaha ya ufufuko. Ili basi baada ya mapito na majuto wakati wa Kwaresma, sasa huzuni zetu ziwe furaha na majuto yetu yazae matunda mema. Pia maisha yetu yawe ya kushuhudia ufufuko kama anavyoagizwa Mariamu Magdalene katika Injili ya leo. Basi nawatakia sherehe njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Bwana amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Flavian Joseph Rutakangwa wa Jimbo Katoliki Kigoma, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.